Tuendelee na simulizi yetu ya Brenda Evelyn Mihanjo. Angela Mondi ndiye mwenyeji wetu, anaendelea hapa.
Kiukweli kwenye swala zima la kutafuta mkate nilianza zamani sana, wakati niko chuo kabisa. Kazi yangu ya kwanza niliyopata ilikuwa ni petrol station, kituo cha mafuta Kilwa Road kule, na ilikuwa tu ni kazi ambayo ya kuweza kufanya reconciliation. Wale attendant wakishafanya mauzo ya siku, mimi sasa napitia kuhakikisha kwamba kitu kiko sawa na pesa iliyopokelewa ni sawa sawa na units ambazo zimetumika. Nilivyorudi chuo mwaka wa pili, nikawepo katika kitengo cha data entry kwa ajili ya kuingiza data. Mwaka wa tatu likizo, nikapata bahati katika watu watano na mimi nikawa ni mmoja wapo. Nikaambiwa kuna kampuni nyingine inakuja ya kibenki. Nikajaribu, nika apply. Ni moja ya benki kubwa sana Afrika Kusini. Huku nikawa nimepanda kidogo, nikawa ni mtoa huduma. Kuna nafasi ya kazi ikatolewa kule kule ndani, msimamizi wa huduma za wateja. Kuna mtu akaniambia, "Brenda, kwa nini usijaribu?" Supervisor wa watu ambao wanatoa huduma kwa wateja. Hapo ilikuwa ni ndani ya mwaka tayari nimeshapata promotion hiyo. 2013 nimeshafanya kazi mwaka mmoja na nusu sasa, ilikuwa ni Novemba. Nafasi ya kazi ikatolewa nyingine ambayo sasa ilikuwa ni ya branch manager. Baadaye majibu anakuja, nimepata.
Hongera sana.
Miaka 26 ndo nimeingia mwaka wa 26 branch manager.
Ni Brenda Evelyn Mihanjo, mwanamke kijana mjasiriamali na ni mama.
Nimekulia Dar es Salaam hapa hapa. Kwa hiyo nimesoma Kurasini, shule ya msingi Kurasini, alafu nikapata bahati ya kuchaguliwa nikajiunga Zanaki Secondary School. Baada ya hapo nikachaguliwa tena Tambaza High School. Nikatoka Tambaza nikaenda chuo kikuu Mlimani. Pale nikajiunga na Bachelor of Commerce and Management in Marketing. Yeah. Baada ya hapo wakati nafanya ndo nimeanza kuajiriwa, nikajiunga na Center for Foreign Relations ambapo nilichukua postgraduate diploma in economic diplomacy.
Ambapo tunasema ni chuo cha diplomasia.
Mambo ya mahusiano, chuo cha diplomasia, yes.
Naam.
Baada ya hapo nikajiunga na ESAMI, Eastern and African Management Institute. Pale nilichukua executive MBA. Hiyo ilikuwa 2017. Kwa hiyo nikafanya kwenye hiyo kitengo kwa muda wa miaka miwili mpaka 2019. Nina mtoto ana miaka 7 sasa hivi. Kwa mwaka 2019 alikuwa ndo wanatoka wa pili kuingia watatu. Nikagundua kwamba alikuwa na changamoto za kimaendeleo katika ukuaji wake. Na nilipompeleka hospitali wakasema kwamba ana dalili za usonji na alikuwa anahitaji hatua za haraka za kumsaidia.
Mafanikio na majukumu ya kikazi kwa Brenda ni sambamba na jukumu la malezi kwa mtoto. Hata pale ilipohitajika muda zaidi kama mlezi, Brenda aliona vema kuacha kazi ili kupata muda zaidi na mtoto wake.
Kwa hiyo nilivyoona vile ikabidi nichague. Sasa saizi tena sio tena swala tena la kusaidia tena nyumbani au pengine labda unajua kutafuta pesa. Sasa hivi ni swala la mtoto, unaona. Kwa hiyo nilivyoona tu vile nikaomba kuacha kazi. Ishu yangu ya kazi, safari yangu ya kazi ndio ikawa imeishia hapo. Nikabidi nirudi nyumbani sasa nikae niwe full time mom kwa ajili ya kuweza kumsupport mtoto katika swala lake la maendeleo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Septemba 2019. Karudi nyumbani nikakaa na mtoto mwezi huo, mwezi wa 10, 11, 12 na 2020 yote nikawa niko nyumbani kwa sababu mtoto kweli alikuwa anahitaji hatua za haraka za kumsaidia. Kwa maisha marefu bado unahitaji kuwa na kipato.
Brenda aliona iko haja ya kuongeza thamani akiba aliyopata baada ya kuacha kazi, akiamini bila kuwa na shughuli yoyote ya uzalishaji mali, kiasi hicho kingeisha kabisa.
Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kufikiria nafanyeje. Na katika kufanya biashara nikaangalia kitu gani nakipenda. Napenda sana mbao.
Brenda akageukia upande mwingine na kuanza safari mpya ya kujiajiri na akiwa mjasiriamali katika samani.
Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nifanye hiki kitu, nifungue biashara ndogo ambayo iweze kunisaidia. Kwa hiyo nilivyorudi kwao kuambia kwamba mimi naacha kazi ili niweze kumhudumia mtoto, walikuwa tayari wamekwisha elewa. Kwa hiyo kunipa ile asante kwa kufanya nao kazi toka 2011 mpaka 2019, hawakuniacha mikono mitupu. Walinipatia kiasi, lakini pia wakawa wameniandikia barua, nikapata pia kiasi NSSF wakawa wananilipa kila mwezi kwa miezi 6. Baada ya hapo ndio akaja kufungua sasa biashara ya kutengeneza furnitures. Nilianza kidogo kidogo kwa sababu sina mteja kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nawatafuta watu ambao nao wajua. Kama naomba nitengeneze hiki, napiga picha, unatuma, unaposti na nini na nini, kidogo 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 kidogo. Tena nakumbuka nilianzia sehemu kwenye uani kwa mtu. Yaani huyo fundi
Pengine hapo ni tukae zaidi, nipende kujua hiyo biashara ya mbao wakati unaanza. Kwanza ulianza kama kuuza mbao kama mbao zenyewe au ulianza na ubunifu moja kwa moja?
No, ubunifu moja kwa moja. So nilimtafuta fundi ambaye alikuwa yeye ni mzuri.
Okay.
Sababu hapo nilikuwa sina ujuzi wowote kuhusiana na swala zima la mbao, furnitures na vitu vingine. Kwa hiyo nikamtafuta fundi nikamwambia mimi nina elimu ya biashara, lakini pia najua kwamba nina network. Wewe una ujuzi, lakini pia una eneo lako. Basi tukutane kwa pamoja tufanye. Sawa, mimi niachie sehemu yangu, wewe fanya sehemu yako. Mimi natafuta wateja, wewe fanya hiyo kazi ambayo inahitajika. Kwa hiyo alikuwa nje nyumbani kwa mtu tu, uani pale, sina zana, sina chochote. Tukaanza pale pamoja, tukawa tumefanya pamoja, tukafanya kidogo kidogo, inaenda inaenda inaenda, lakini sasa baadaye tukaja kushindwana kwa sababu mwenzangu, unajua elimu pia taratibu wake, unajua ulikuwa sio, naweza nikasema it was not professional.
Brenda akaona iko haja ya kujua zaidi fani hiyo ya useremala ili aweze kukidhi haja ya soko.
Kwa hiyo nataka kufanya woodwork, nataka kutengeneza furnitures, lakini kuna janja janja nyingi hapo katikati. Kwa mimi nikaingia VETA. Nikaenda VETA, nikajiandikisha pale kozi ya useremala.
Kabisa kabisa.
Nimeingia pale kozi ya useremala na kwanza hawakuamini kwa sababu walikuwa wanafikiri labda namchukulia mtu labda ni mdogo wangu au ni nani. Nikamwambia hii ni kwa ajili ya kwangu mimi. Wakasema inabidi uwe na overall au overcoat na viatu vile vya useremala, vile viatu vigumu. Nakumbuka nimeenda pale nilikuwa nimesuka zangu rasta mwenyewe. Unajua like you know. Siku nimeingia darasani pale na ni vijana wa kawaida, hao ni vijana ambao wamesoma darasa 7. Hakuna alikuwa amefika form 4. Kwa maana kwamba wao wana ujuzi tayari, wamejifunzia nyumbani, zile labda babake alikuwa seremala kamfundisha, lakini sasa anataka cheti ili akatafute kazi sehemu. Umeona? Lakini wengi unakuta wamesha darasa 7, form 1, form 2 hapo. Alafu mimi ndo nimeingia. Kwanza
Kwa wale wako zaidi kwenye fani kuliko taaluma tunaweza tukasema.
Kwa naingia pale. Msichana, masters, una MBA yako, una experience ya miaka 9, 10 banking industry, na umekuwa unaongoza watu. Unaona mazingira yanaangalia kushoto, wewe unaangalia kulia. Unaona? Kwa wiki ya kwanza yani, alafu sasa mpaka wakaanza kusema huyu atakuwa au atakuwa usalama huyu. Katumwa aje atuchunguze huku. Hata walimu wenyewe walikuwa wanakaa wanasema huyu binti atakuwa tu ni usalama. Ametumwa hapa aje atuchunguze akapeleke habari huko. Lakini mimi naingia zangu darasani. Nikafanya, nikasiku nikapewa randa, ha ha ha. Baadaye ndio sasa kukana, unajua hawa wana uhitaji na mimi na uhitaji. Uhitaji wao wao ni elimu, uhitaji wao wao ni kujua vitu vinavyoendelea huko nje. Mimi na uhitaji kujua ujuzi. Kwa hiyo mimi vile nilivyokuwa navijua nilikuwa nawapa. Na wao walikuwa wananiambia, tena walikuwa wananiambia, madam, hapa unakosea, hapa fanya hivi, hapa fanya vile, hivyo, hivyo, unajua. Kwa hiyo wananisaidia mimi na mimi nawasaidia wao. Sasa hivyo hivyo, unaona. Kwa hiyo tukajikuta tukawa tumetengeneza bond na ndio msana niko peke yangu.
Kwa hiyo tuka graduate vizuri, nikapata cheti changu, unaona, na nikamwajiri kijana mmoja kutoka kule, nikawa niko naye.
Hongera sana.
Mwalimu ambaye amenifundisha mimi akanipa mdogo wake ambaye naye was brilliant, akanipa kwa sababu jinsi ambavyo nilikuwa naishi nao. Kwa hiyo tukafanya kazi mwaka mzima. Lakini ilifika mwisho wa mwaka nikaja nikakwama. Changamoto ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo wengi wanazungumza, lack of fund, mtaji ukawa umekata kabisa. Na mtaji ulikata muda mrefu. Ni kwamba mimi nilikuwa nimeweka akiba, lakini nikawa naendelea kuja kwa sababu ya wale vijana. Vijana wengi ambao nilikuwa nimewaajiri pale walikuwa tayari wameshaweka tumaini, kwa maana kwamba wanakuja pale kwa sababu mimi, kwa sababu ya elimu yangu na experience niliyokuwa nayo, sikuwa na watreat kama ambavyo kule walikokuwa wametoka. Nilikuwa nawapatia chakula kila mchana bure kabisa, nje ya mshahara. Alafu ndio nilikuwa niko kwenye mchakato wapate bima. Nilikuwa niko kwenye mchakato wapate NHIF, I mean hiyo bima pamoja pia na NSSF, wapeleke pesa. Kwa sababu nilikuwa nimebeba vitu vyote ambavyo nilikuwa nimejifunza kutoka kwa mwajiri wangu, nikawa nimevileta pale. Kwa hiyo nikawa naangalia, wananiangalia kwa matumaini, wananiangalia kwa maana kwamba kuna future iko hapa. Lakini kiukweli nikiangalia kwenye account pesa inakwenda inaisha. Nilipofika mwishoni nikaona sasa sitoweza. Kabidi nikawakalisha chini nikawaambia kwa kweli mimi nakosa mtaji wa kujiendeleza. Kwa hiyo inabidi tu nifunge hii biashara. Kwa hiyo nikaandika barua TRA, nikawaambia naombeni kufunga temporary closure, lakini toka 2019 Novemba mpaka leo unajua. Basi nikafunga, nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Ilikuwa ni kipindi kigumu mwaka jana sasa, kwa sababu hiyo ilikuwa 2020 kwamba nilikuwa nimepumzika, ilikuwa 2021.
Pengine Brenda, unadhani kwa nini ulikwama? Yaani kwenye kujiendeleza ulishindwa namna ya kujiendeleza? Ni nini kilitokea zaidi unaweza kusema kilichosababisha pengine biashara isijizalishe na kuendelea?
Nadhani ni changamoto ambayo kila mfanyabiashara anaipitia, isipokuwa wengine kwa sababu tayari wame mahusiano ya muda mrefu na mabenki, wanapata mikopo. Ndio maana mikopo inakopa pale kwa ajili ya kusupport wafanyabiashara. Na wengine unakuta wanapata kuna watu ambao wenye pesa wanataka kuweka tu pesa zao, kwa maana anakuwa ni silent partner, anaweka pesa yake, wewe unakuwa ndo mashine, yani unakuwa wewe ndo engine ya biashara, lakini kuna mtu ambaye yupo ambaye anakuta ameweka hiyo pesa yake kama investor. Unajua, mimi sikupata bahati ya hivyo vitu vyote, kwa sababu kwanza kuna gharama endelevu, kuna zile gharama za kila siku zinazoendelea, kuna umeme, kuna maji, bado serikali inahitaji vitu, inahitaji gharama zake hapo, umeona. Na kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimeshawaandikisha vijana wangu TRA, kwa hiyo kila ninapokuwa nawalipa mshahara natakiwa pia nikatwe kule kwenye PAYE, unaona. Kwa hiyo kodi ya hiyo eneo, unaona, zile gharama zinakuwa ni nyingi. Na hizi issue za furnitures, biashara za furniture ni biashara, ni project. Kwa hiyo unawezekana mwezi huu mzima hujapata order kutoka kwa mtu yoyote, lakini mwezi unaokuja unapata nyingi zinakuja hivyo, unaona. Mwanzo unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo sasa mimi sikuwa, ndo kwanza nimeanza biashara, sikuwa na historia ndefu ya kuipeleka benki nikapata mtaji. Lakini pia sikuwa na mtu wa kusema aje awekeze, unaona. Kwa hiyo changamoto ni ambazo zipo kabisa na zinazungumkika, lakini zikanikuta na mimi pia. Yeah.
Kwa sasa ndo umerudi nyumbani sasa.
Nimerudi nyumbani. Mwaka jana ulikuwa mgumu sana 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 mno, kwa sababu sasa nikawa nafikiria kazi, siwezi kurudi kazini kwa sababu bado lengo langu liko pale pale kumsaidia mtoto. Biashara nimefunga, nafanyeje?
Brenda hakuzimia moyo. Baada ya kuona biashara ya samani imeenda asivyotaraji, akaona aje na wazo jipya la elimu, na hapo akaanza na biashara ya elimu kwa watoto wadogo.
Lakini sasa wakati nimelipwa hela na yule mwajiri wangu, pia na hela ambazo nilipata kutoka NSSF, sikuzitumia zote. Nilienda China nikanunua vitu vya watoto vya shule kama hivi unavyoviona. Nilinunua vingi, Vikaja huku, nilipofika huku kilichokuwa akilini mwangu ni kwamba biashara za shule, daycare, preschool huwa haziendi, kwa sababu unakuta unapata mtoto mmoja, wawili, watatu, mpaka aje kufika darasa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Ikabidi nirudi sasa nikafungue hivi vitu vyangu. Sasa itabidi nianzishe biashara hiyo, sasa ndo mwaka huu. Lakini mwaka jana mzima nilikuwa nipo sasa sijui nafanyeje. Lakini sasa narudi pale pale, lazima uwe na kusudi. Ukiwa huna kusudi kweli kabisa unakata tamaa, unalala, unaendelea. Lakini lazima uwe na kusudi ambalo linakusababisha kwa nini unaamka kila siku, kwa nini unafanya kitu unachokifanya. Nilivyokuwa niko kazini, kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma ilikuwa ni familia yangu, kwa maana kwamba mama yangu, wadogo zangu. Lakini sasa hizi nina mtoto ambaye pia anakuwa anakuangalia. Unaona? Kwa hiyo unakuta unakata tamaa, unakata tamaa, unakata tamaa, lakini kuna kitu kinakusukuma. Kwa sababu usipofanya hivyo, huyu itakuwaje?
Ni kama ulivua aibu uingie vitani upambane na kitu ambacho si wanawake wengi tunaweza. Wapo kuna wengine kabisa tunaona vijana na watoto utakuta ndio nyumbani bado mambo hayajakaa vizuri, familia haiko sawa, lakini kwa sababu tu mtu ana degree, ana nini, ana nini, anaona ni shida sana kujisukuma aanzishe kitu ambacho angeweza kufanya kingeleta kingemletea kipato au kingemletea manufaa. Unadhani kwa nini vijana wengi wako hivyo wakati mwingine?
Mimi nadhani kikubwa kile ambacho kinawakumba vijana ni, umesema ni aibu, lakini mimi nasema ni kutokuwa na kusudi. Kwa sababu ukishajua unakoelekea, ukishapata ile picha ya mwisho, hapa ndipo unapotaka mimi kufika, popote utakapopitishwa utapita. Issue ni kusudi, picha ile ya mwisho, wewe unaenda wapi, unataka kuwa nani, wewe ni nani. Ukishapata picha ile ya mwisho, hapa katikati hapato kusumbua. Mimi nimeenda VETA, nimevaa yale ma overall, ma overcoat na kila kitu nimevaa, kwa sababu nilikuwa najua nakuelekea, nita graduate, nitaondoka, umeona, nitaenda kufanya ninachotaka kukifanya. Mwisho wa siku nitapata cheti. Kile cheti ambacho mtu atakayenyang'anya milele na milele. Historia ya mtu hawezi kuifuta historia yangu milele na milele, kwa sababu najua nakuelekea. Unaona? Sasa vijana wengi kinachowasababisha wanashindwa hii aibu na nini na kila kitu ni kwa sababu hujui unakoenda, huna picha ile ya mwisho. Ukishapata picha ya mwisho, mimi nakwambia watu watakuzomea, oh, muone yule, watakuona wewe ni mshamba, unaona unafanyeje hapa, una MBA yako. Lakini ukijua hatua hii lazima niipite nifike pale, utapita. Issue ni picha ile ya mwisho. Na hii inatokana na nini pia? Inatokana na kwamba kuna distractions nyingi zipo sasa hivi. Unaangalia kuna social media, unaangalia kuna wanamuziki, wasanii, kuna tamthilia, kuna nini. Zote hizo zinatuonyesha kwamba maisha yako yanaweza kawa hivi. Lakini ni kusema kweli, mtu haonyeshi process.
Kweli.
Hata wapo watu ambao wamefanikiwa, wamepitia magumu, hawaelezei magumu yao. Anakuja pale mwishoni, anakuja kukuonyesha jumba la kifahari, gari zuri, lakini hakwambii kwamba ilinipasa mimi kupitia hapa na hapa na hapa na hapa na hapa kufika hapa.
Sasa tena umekuja na wazo la shule. Kwa nini kwanza uliamua kuwa na shule? Tunaamini wazo halitoki tu hivi hivi. Kwa nini kwanza ulianza kufikiri kwamba kwa sasa niwe na shule, na hasa ambayo tunaweza kusema maalum zaidi kwa ajili ya watoto?
Watoto. Yeah. Mi napenda shule. Marafiki zangu wote ukiwauliza penda napenda nini, watakwambia penda soma soma. Unaona? Maana unaona nimeenda huko kote huko. Na sio tu, by the way, sijakwambia tu, sio kwamba pengine mwisho wa siku hivyo ndio vitu nilivyovisomea. Sawa. Mimi nina diploma ya child care professional.
Hongera sana.
Sawa. Na sasa hivi tena na certificate ya family engagement from Harvard. Jambo la kwanza. La pili, mimi ni siku zote nimekuwa najionaga mimi ni mama. Kwa sababu hata wadogo zangu jinsi nilivyowalea, yani nilikuwa kama mama wa pili. Nimekuwa mama, yani nimevaa huo uhusika wa mama siku nyingi kabla hata sijawa na mtoto. Kwa hiyo hii shule kufungua child care, it is something that is na kitu ambacho kama nimezaliwa nacho. Napenda watoto. Na hata kanisani kwetu mimi nafundisha watoto Sunday school. Wadada wa zamani waliotulea sisi sasa na wadada wa sasa hivi. Kwa sasa hivi unakuta wazazi wanarudi makazini, wa mama wanarudi makazini baada ya likizo, lakini ana wasiwasi na mtoto wake. Hana amani. Unaona? Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nifungue kituo cha kulelea watoto.
Na sisi hapa tunapokea watoto kuanzia miezi 3, kwa sababu mwezi wa 4 mama anarudi ofisini, ingawa ni nusu siku. Kwa hiyo tunapokea watoto kuanzia miezi 3 mpaka miaka 3. Na nimeamua hivyo kwa sababu hii ni daycare, ni child care. Ukishaanza preschool kunakuwa na mtaala, si ndio? Either utachagua ni Cambridge, utachagua ni ili kumsupport mtoto aingie darasa la kwanza. Kwa hiyo kwa miaka 2 sasa hivi sisi tunaangalia sana sana watoto kuanzia miaka 3 kushuka chini. Kwa hata ukiangalia vitu tulivyokuwa navyo vyote ni vitu ambavyo vinasupport mtoto mdogo. Tunaangalia milestones za mtoto, kwa maana gross motor skills, fine motor skills, speech.
Na shule yako inaitwaje?
Holy Land Child Care and Early Learning Center.
Unawezaje kufanya hayo yote? Kwa sababu tunajua pia ni mama na una mtoto ambaye inabidi umwangalie na una familia pia, na bado huku pia tunaona pia ni ulezi ule ule pia unakuwa nao. Unajigawaje au unawezaje?
So kiuongozi, delegation ni lazima. Kiongozi bora ni kiongozi yule ambaye anaweza akadelegate kazi zote bila kuwa na hofu kwamba huyu atanipita au ataniibia kazi zangu au atafanya nini. So binti yangu anatoka shuleni saa 9 mchana. Kwa kutoka asubuhi niko kwenye kituo mpaka muda huo, na namchukua binti yangu narudi naye nyumbani. Lakini muda mwingine tunakuwa wote tuko pamoja hapa hapa, kwa sababu kuna jiko lipo, kila kitu kipo, vitanda vipo. Kwa akitaka kulala atakwenda kulala, akitaka kucheza kuna michezo ipo atacheza. Tunakuwa tuko hapa tunafanya vitu vyote hapa. Lakini siku nyingine tunakwenda moja kwa moja nyumbani, kwa sababu wafanyakazi niliokuwa nao mimi ninawaamini, nimeshawa train, wanaelewa kile kitu kinatakiwa kufanyika.
Brenda, una neno gani kwa Watanzania?
Mimi napenda kuambia vijana kwamba tuwe flexible. Tuwe flexible kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Na ukipata nafasi ya kujifunza, jifunze vizuri, kwa sababu pia hizi opportunity huwa zinakuja na kuondoka. Lakini kikubwa ambacho ningependa kuwashauri vijana ni kwamba kuanzia umri wa miaka 21 mpaka 30 ni umri wa kukusanya elimu. Yaani bila kipimo. Kusanya elimu huku, kusanya elimu kule, kusanya elimu huku.
Angela Mondi, Hello Weekend.
Asante sana Angela Mondi kwa kutukutanisha na Brenda Evelyn Mihanjo, sehemu ya pili na ya mwisho kabisa. Bila shaka umejifunza na umeona wenzetu wanakuwa wanapitia nini, kwa sababu si kila kitu lazima ukipitie. Wewe umekuja duniani utapitia ya kwako, lakini tunapopata fursa ya kujifunza kwa wengine, basi ndo kama hivi Hello Weekend tutapata wasaa wa kusikiliza, kujifunza na kutafakari kuhusiana na wengine, na hivyo ndo tutakavyofanya hivi leo kama ilivyo ada.
Kabisa.
Azam TV, burudani kwa wote.